Bana, leo tena kwenye Clouds TV kipindi hewani ni 5 Gear. Mimi naitwa Saidi Mbegu na leo tunakupa elimu inayohusiana na masuala ya ufundi wa magari, na leo tuko kwenye upande wa rejeta. Najua utakuwa unajiuliza, mimi nanunua gari sasa hivi lakini sina elimu yoyote, mambo ya ufundi, kifaa kimeharibika, sijui nibadilishe kitu gani. Kupitia 5 Gear Clouds TV kila siku Jumatano saa 3 na dakika 30 tunakusogezea maufundi yote. Leo niko na engineer Soma hiyo brother, inakuwaje?
Poa poa.
Shwari.
Fresh kabisa.
Leo 5 Gear tumekuja hapa kwa ajili nataka tuweze kupata elimu huko. Tunasikia rejeta, rejeta ni nini?
Rejeta ni kifaa ambacho kinatumika kwenye magari, mitambo au mashine yote ambayo yana injini. Rejeta ni kipooza chake. Kwa hiyo rejeta hutumika kama mfano gari. Gari isipokuwa na rejeta, maana haiwezi kufanya safari yoyote ile. Kwa hiyo rejeta ni muhimu katika gari, kama ni moyo wa gari. Yes. Yaani kazi yake kubwa katika gari kwenye mtambo ni kupoza injini. Yes.
Na umesema gari isipokuwa na rejeta gari haiwezi kuwaka. Rejeta inaweza kukaa muda gani labda kwanza bila kuharibika kwenye gari? Kwa sababu mtu anaweza kanunua gari mpya kabisa sasa hivi lakini akawa labda anajiuliza hii rejeta, anatazama sasa hivi hapa 5 Gear gari yake ni mpya, rejeta yake ina shida, anajiuliza inaweza kukaa muda gani kwenye gari bila kuharibika?
Inaweza kukata miaka 10 isiharibike, lakini inategemea mmiliki wa kile chombo au chombo chenyewe kina ubora wa aina gani. Unaweza kununua gari leo lakini rejeta ikawa mpya vile vile, lakini ukatoka hapo ukaenda hatua mbili tatu rejeta ikawa mbovu. Rejeta hupata hitilafu kwa mawili au vitu viwili au vitatu. Inawezekana ukapita sehemu labda ukapita kwenye labda kwenye kama korongo, yani ukapiga chini ya rejeta ukasababisha rejeta ikawa bovu, ikasababisha leakage. Na utajuaje kama rejeta yako labda ina leakage? Gari yako lazima ichemshe. Utagundua, utaanza kwa nini rejeta yangu inachemsha? Utakuta kugundua rejeta fani ina leakage. Kingine, inawezekana rejeta ukanunua gari usijue, sababu gari tunanunua nje, wengi tunaagiza magari nje, ikaja kwetu Tanzania ni Afrika. Afrika ni joto muda wote, asubuhi mpaka jua linazama, usiku ni joto, lina hali na joto. Inawezekana ukaendesha ndani ya miezi 6 au mitatu au minne, ukuna gari yako inaiti muda wote, yani shida nini? Utaanza kwenda kwa mfundi injini, sijui nani, sijui nini, sijui. Lakini usigundue kama ni rejeta. Yaani rejeta asilimia kubwa kwetu Tanzania zikitoka Afrika kuja kutoka nje kuja Tanzania huwa zinazidiwa uwezo kwa sababu ya joto, hali ya hewa yetu. Kwa hiyo maji inatakiwa yanaporoli kwenye gari kwenda kwenye injini yarudi fast up, kwenye rejeta ya pozo yarudi. Sasa injini ikiwa na moto na maji yakiwa machache kwenye katika rejeta, ujue injini ni ya moto. Kwa maji yanapoenda kwenye injini yanapoozwa na moto ile yanapoozwa. Sasa narudi kwenye rejeta, ile joto lilishapunguza nini? Asilimia kidogo ya maji. Kwa hiyo unavoroli kutwa mzima. Kwa hiyo ndo kutasha kushangaa asubuhi au kulanti. Na kwa ushauri, na shauri kwa sisi ambao wengi wanatumia maji kutumia kuweka kwenye rejeta zao, mimi nawashauri waweke kulanti. Sababu kulanti kwa ni safi, afu haina vumbi, haina tope. Lakini maji wengi wanatumia maji ya kisima. Maji ya kisima ukichota uweze kugundua yana vumbi au hayana vumbi. Lakini ukishaweka kwenye glasi kuweka hapa kama saa manne matatu, ukija utagundua chini kuna vumbi. Kwa hiyo unapotumia kwenye rejeta maji, kwa hiyo unasababisha rejeta kwa nini kuwa chafu. Unapochafua rejeta, mnako unachafua mpaka nini? Injini. Kwa sababu yale maji yanazunguka kutoka kwenye rejeta kwenda kwenye injini, kwenye injini kurudi wapi? Kwenye rejeta. Mwisho siku rejeta fanya nini? Ina block njia. Utakula rejeta inachemsha. Yes.
Na sasa kwenye upande wa kuitunza rejeta ni kuiwekea maji safi au kulati ndo bora zaidi, umewashauri hivyo. Ikiwa imeharibika rejeta, kuna matengenezo yake au lazima uinunue mpya?
Matengenezo yapo. Matengenezo, labda mteja akishaona gari yake inasumbua rejeta, na lazima atawasiliana na kampuni au fundi ambaye anahusika na ile rejeta. Kwa hiyo utaiona rejeta au itakuja pale rejeta. Utaiangalia. Sisi hapa ndo, sisi kwetu hapa tunafanya kile chochote kile, ikiwa mtu akitaka mpya, akitaka service, lakini akileta rejeta yake tuangalie hali ya rejeta i mazingira gani. Kama inaweza kufanya service, tutafanya nini? Service.
Kama inatakiwa iundwe mpya, tutamshauri mteja, bwana, rejeta yako ina mazingira haya, tutafanya service leo, lakini baada ya siku 3 4 itafanya nini? Itasumbua. Kwa hiyo tunamshauri tuunde mpya. Kwa hiyo tutafanya makubaliano, baada ya makubaliano tutamundia.
Ni sababu gani nyingine ambazo zinapelekea rejeta kuharibika?
Sababu nyingine inasababisha rejeta kuharibika au kufa, utakuta mmiliki wa chombo kaona rejeta yake inasumbua, atampelekea fundi ambayo si mtaalamu sana hivi vitu, ambavyo akamfanyia kitu ambacho ni bora, labda rejeta imeblock njia, yani njia zimeziba ipitishi maji kwa wakati, au zimeblock kabisa, atapeleka kwa mtaani, yani yule mtaani atampelekea mtu labda mtaani, labda kuacha yule fundi professional. Yule mtaani atakachofanya ataangalia labda leakage ni hii, ataziba, lakini bado hajapima ndani maji, mzunguko wa maji uko vipi, bado hajapima nini tatizo gari yake imechemsha, bado hajaflash uchafu wa rejeta kwa sababu labda una oil nini sijui, hana vifaa. Yeye atakachofanya, mmiliki wa chombo haelewi kile ambacho fundi kakifanya. Atakachokiamini kauli ya fundi kwamba rejeta yako iko tayari, atachukua tena kuifunga. Bado akifunga tatizo lile fanya linajirudia lile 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 tena. Nitaka nielezee kwa kifupi kwamba rejeta baada ya kukabidhiwa kutoka, baada ya makubaliano na mteja kwa hii ni service. Kwa baada ya makubaliano kufanyika na mteja, hatua ya kwanza kabla kitu chochote kile tunasafisha, yani pressure ya nje. Hii sababu rejeta sisi kwetu ni vumbi, kwa hiyo rejeta lazima iwe na vumbi. Au nyingine labda kuna oili, kuna uchafu wote ambao upo ndani ya koa. Kwa hiyo unapopiga pressure unasababisha ikoa isafishike iwe, sababu ni kama ni pua. Sababu upepo unapotoka kwenye feniko unapita hapa. Na hii kama ikiwa chafu upepo hauvuki na inasababisha rejeta fanya kuchemsha. Kwa hiyo tunachokifanya hapa ni kufanya nini? Kuisafisha rejeta kwa nje na ndani iwe safi.
Na nimeona hii hapa imebondwa bondwa na mawe labda makorongo nini. Kitu gani ambacho mnakifanya sasa kunyosha hii? Tayari mmeshaisafisha au ndo tunaenda kuna step
Hii ni tatizo ambalo mteja kaja nalo. Kwa hili ni tatizo ambalo lipo, lakini sisi tunarekebisha. Baada ya flash, baada ya kuflash nje, tutaflash ndani. Baada ya ndani tutaflash ndani, tutasafisha njia. Utaona jinsi tutakavyoifanya. Kuflash rejeta nje, hii ni kwa hatua ya kwanza ya mwanzo kabisa ambayo makubaliano yakishafanyika bwana mteja, tunachokifanya ni kuflash rejeta nje yote. Kwa hiyo baada ya flashing ya nje, hapa kinachofanyika hapa ni kuflash njia za ndani ambayo rejeta ina mzunguko mzuri wa maji, lakini bado rejeta inatumia maji. Maji yana vumbi. Kwa hiyo tunachofanya hapa kuondoa vumbi lililo ndani. Kwa hiyo hapo utaona tumefunga mpira pale, ule mpira ni wa upepo. Lakini hapa tumeweka wazi. Hapa tunaingiza maji. Ya maji yakishaingia yatajaa ndani. Tutakapo flash rejeta, maji yatakapotoka, vumbi lote linafanya linatoka nje. Kwa hiyo hapo tunajaza maji hapo. Hapo hii tunajaza maji ili yajae kwenye rejeta. Baada ya hapo tutafungua, upepo utakaposukuma maji huko, tunasukuma mpaka uchafu wote ambao kutoka nje. Maji kujaa kwenye rejeta. Kwa hiyo ni compressor. Na huo ni mpira ambao ni upepo. Yule akishafungua, shika hapo. Usifungue. Yule atakapofungua upepo kule, atakaporuhusu upepo utajaa kwenye rejeta. Ukija kwenye ile, kwa sababu maji yamejaa kwenye rejeta, utasukuma maji. Atakaposukuma maji, kwa uchafu wote ndani utatoka. Fungua. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, vumbi lililopo ndani, lakini bado tunaendelea kuflash mpaka maji yatakapokuwa meupe, na baadaye ya hapo tutaenda kuitesti. Suma. Pili, baada ya kuflash nje kwenye koa, tumeflash ndani kwenye njia za maji. Sasa hizi hatua inayofuata ya tatu ni ya kuenda kutest rejeta, kuangalia tatizo la rejeta liko wapi. Hatua ya tatu ni ambapo tunatestia rejeta yetu ili kuangalia tatizo liko wapi, na baada ya hapo fundi ataichukua na kwenda kublock hizo sehemu zinavuja. Pia tatizo la rejeta Tunachokifanya tutafungua upepo, utajaa kwenye rejeta na kama inavuja tutaona leakage sehemu ambazo inatoka. Hii ndio rejeta yetu ambayo tumemfashi kwa mara ya kwanza, mara ya pili. Hii ni awamu ya tatu, ni testing. Na testing yetu tumetest, kitu tumegundua ile rejeta yetu inavuja kama unavyoona hizi zote. Hii ni leakage ambayo inasababisha rejeta gari au mashine ichemshe hizi. Kwa hiyo sisi tunachokifanya hapa, tutaitoa katika rejeta, tutaangalia sehemu sahihi ambayo inavuja. Baada ya kuangalia tutaweka alama. Baada ya kuweka alama tutaitoa, fundi atachukua kwenda kublock hizo sehemu ambazo zinavuja. Hapa kwa hatua ya mwanzo, ya kwanza, ya pili na ya tatu tushamaliza, ambayo ya tatu ni kutest rejeta. Tushagundua rejeta ina tatizo gani. Kwa hiyo kinachofuata hapo, fundi atachukua atakwenda kuziba ambazo zile sehemu zinavuja. Baada ya kishaziba tayari, tutarudisha tena kwenye kisima kutesti kama kwa awamu nyingine. Tutaitest baada ya kugundua kama ina leakage nyingine, itarudi, lakini bado rejeta hii ina tatizo la finsi kulala. Hizi finsi kama pua hivi hivi upepo haupiti. Kwa hiyo baada ya kuziba, kujiridhisha rejeta haina leakage tena, tutakuja tutanyosha hizi finsi kuziamsha ili iwe kama una ilivyo bora hapa. Hii ni rejeta ambayo imetoka nje. Kwa hiyo tutafanya hicho. Baada ya kujiridhisha itapigwa rangi na tayari kwa ajili kumpatia mteja kazi yake. Kwa maana hiyo, nashauri kwa yeyote ambayo anamiliki chombo cha moto ambacho kinatumia rejeta kupoza injini yake afanye service mara kwa mara na kwa uchunguzi maalum kwa watu ambao ni maprofessional wa hivyo hizo rejeta.
Kitaalam rejeta inatakiwa ifanyiwe service kwa muda gani kitaalam?
Ndani ya miezi 3.
Ndani ya miezi 3.
Au endapo labda umesafiri safari ndefu, labda umeenda Arusha mfano, umeenda salama, umerudi salama, nenda chukua jari kufungua, mpelekee fundi akaichunguze, akakufanya service, irudi tena kwenye hali yake ile kwa safari nyingine.
Na rejeta inatofautiana kutokana na ukubwa wa injini au rejeta zote ni sawa? Rejeta ambayo iko kwenye Maiveco hayo na IST zote ni moja?
Rejeta ziko tofauti. Kila gari ina ukubwa wake na aina ya rejeta yake, na sisi tunafanya vile vile. Na tunaweza kuunda kila aina hiyo rejeta ambayo mteja anahitaji. Tuna uwezo tunao.
Kwenye upande wa umetuambia saini ambazo rejeta kama imeharibika inatupatia. Kuna mtu mwingine kila siku asubuhi akiamka anakagua gari yake oili na anakagua pia rejeta maji, lakini anakuta hamna maji, amekauka na chini hayajamwagika, yani hayajadondoka maji. Kiufundi hii inakuwaje?
Hiyo inatokana ni kama nilivyoongea awali kwamba yawezekana rejeta yake ni ndogo, injini yake ni kubwa, au injini na rejeta ziko sawa, lakini moto, yani injini inapata moto zaidi, maji yanakuwa inaroli kwa spidi ndogo. Kwa hiyo inasababisha ile ukishazunguka kuta mzima, joto likiwa kubwa kwenye injini, sawa? Maji yanavyo lori yanavyokwenda kwenye maji, yanavyokwenda kwenye injini, yanarudi kwenye rejeta ya moto yanaenda ya baridi. Yale ya baridi yanaenda kupoza injini, na injini wakati ikiwa nini ya moto, inavyozimua injini kuna asilimia kidogo ambayo maji fanya nini yanapungua. Yanakwenda yanakwenda mpaka sasa mpaka jioni wewe uweze kugundua kama injini yangu na rejeta ziko tofauti kwa nini, kwa ukubwa au kwa nguvu. Ukishaipaki gari yako jioni, labda umeshatoka mizunguko yako kila kitu, ukaipaki gari yako sehemu, asubuhi kabla kuacha gari yako lazima uchunguze vitu vya msingi kama oili, labda uangalie vile, labda maji uangalie. Ukishagundua maji rejeta yako imepungua maji, rejeta yako ina tatizo. Kwa hiyo lazima utajaza siku ya kwanza, labda mwingine hujui tatizo lile, siku ya pili utajaza maji. Lakini kitaalamu usiwi kujaza maji asubuhi, yani kuongeza rejeta kwenye maji. Ukishagundua rejeta yako imejaza maji, yani imepungua maji na chini labda hujaona chochote kile, muone fundi ambayo anahusika na rejeta moja kwa moja atakueleza tatizo liko wapi.
Kwenye kuweka maji au coolant kwenye rejeta, unahakikisha mpaka yanamwagikia ndo unafunga au kuna kiwango chake? Ukishafikisha sehemu hii yanatosha?
Maji kwenye rejeta lazima uhakikishe yamekuja level ya ule mdomo ambao unatia maji, yani yajae, kwa sababu maji yanavutia kwenye rejeta yanapaka wapi? Kwenye injini, yanaenea injini kwenye mfumo wa maji, akiwemo injini kuna mfumo mingi, kuna mfumo wa oil, kuna mfumo nini, kuna ule mfumo wa maji, lazima maji yaende wapi? Kwenye injini, ndipo maji yako unaona yamejaa wapi? Kwenye utakuta rejeta yako kabla ni lita 3 maji, Lakini ukishafungua, ukifunga je, ukifungua, ukifunga, ukitia maji yanaingia lita 10. Yaani maji si yanaingia kwenye rejeta, yanaenda wapi? Kwenye injini. Baadaye yanajaa. Lazima uhakikishe maji yafikie level ambayo mdomo, yani yajae mpaka juu ya rejeta. Ila funga mfuniko.